Wiki moja iliyopita tulikuwa Kibaha pale. Ni kama wiki imepita au wiki mbili nadhani. Tulikuwa Kibaha tukimsindikiza shujaa aliyemaliza safari hapa duniani. Mimi kwangu alikuwa ni rafiki mzuri tu sana. Tumetoka mbali, tulikuwa washirika mahali fulani pamoja. Na baadaye tulibahatika kufanya kazi naye mahali fulani kwenye taasisi moja. Rafiki yetu na ndugu yetu Gamaliel Chiduo. Na nataka kusema kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yamegusa pia wakati wa mahubiri ya Askofu Uswege Mwakisyala, alihubiri lakini alitupa mfano. Wenzangu waliokuwepo nadhani wataukumbuka. Kama sitausema vizuri basi wao wanaweza kuja kuumalizia kuusema vizuri siku nyingine. Aliniambia alikuwa anatuambia Askofu Mwakisyala kwamba katika maisha yake aliwahi kuugua akiwa mwanafunzi na akalazwa wodi moja na wanafunzi wenzake watatu, yeye akawa wanne. Wakiwa wamelazwa kwenye ile wodi, siku ya kwanza akafariki mmoja, wakabaki watatu. Siku ya pili akafariki mwingine, wakabaki wawili. Siku ya tatu akafariki mwingine, akabaki Uswege peke yake. Kwa hiyo kabla ya siku ya nne ilibidi achukue shuka ajifunike vizuri usoni, akahamia kwenye wodi ya wanawake. Akaondoka kwenye ile wodi akaenda kwenye wodi ya wanawake. Na alipoenda kule hakuwa na maswali, aliyetafuta mahali panapomfaa akalala, akanyamaza pale. Sasa nesi wa zamu akaenda kutafuta mgonjwa yuko wapi. Amemtafuta kwenye ile wodi hakumpata. Na baadaye ilibidi aende kwenye ile wodi, ndio wale wanampa taarifa kwamba bwana kuna mtu alikuja hapa, lakini yeye sio mwanamke ila amekuja yuko kwenye wodi yetu hii. Sasa katika haya yote alizungumza neno moja. Akasema yeye alikimbia ile wodi kwa sababu ilikuwa ni wodi yenye mauti, ni wodi ya kifo. Yaani ni kama wodi ilikuwa ina. Kwa hiyo mchana wa leo kuna mazingira fulani inabidi uhame kwa sababu sio sahihi sana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi umove. Kwa hiyo hilo lilinibariki, nikaondoka nina faraja sana. Na naamini hata mchungaji naye katika kusikiliza kwake alifurahi na alibarikiwa. Kwa kweli tulijikuta tumepata faraja. Alikuwa anajaribu kuongelea habari ya hofu ya kifo, namna ambavyo inaweza. Kwa hiyo yeye akahitimisha hivyo, lakini alikuwa ameacha ujumbe mkubwa sana kwenye maisha yetu. Kubwa, kuna wakati unalazimika kusogea mahali ili uwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati marafiki unaokuwa nao unaona nguvu kubwa ya kuua vitu vyako ndani. Yaani kila unapokaribiana naye kuna vitu vinakufa. Sogea, ondoka. Yaani kuna watu toka ulipoanza kukutana nao vitu vyako vingi vimeharibika. Lakini sasa unasema nitafanyaje bwana, mimi nimezoea ndio huyu huyu tu. Sio ujumbe wangu, lakini lilikuja hili. Bwana Yesu asifiwe. Sio ujumbe wangu, ila hili lilikuja kwamba viko vipindi. Na mtu mmoja aliwahi kusema kwamba sio kila mtu anayekusogelea anaweza kuwa na kitu kizuri sana kwako. Kuna watu wanakuwa karibu na wewe Sio kwa sababu wamekupenda sana. Moja ni kwa sababu kuna vitu wanaviona ndani yako, wanataka waje wachukue. Sasa ili wachukue lazima wawe karibu na wewe. Na sio kwamba wanakufurahia, sio kwamba wanakupenda, wanakuja tu wachukue. Na ndio maana baadhi ya watu ambao walikuwa karibu sana na wewe leo hawapo. Na hata hamjakorofishana. Na hata ukiwatafuta hawana mpango na wewe. Kuna vitu walikuja wakachukua. Wengine wanakuja kuviharibu, sio kuchukua, kuharibu tu. Unamhadisia, bwana mimi nataka nikasome engineering, anasema wewe utaweza kusoma engineering wewe? Wa kusoma engineering wewe? Alafu na wewe unanyamaza. Nataka kufanya hivi, sio wewe, sio wewe, labda fulani. Yaani kila unachotaka ana. Na kuna watu wameletwa maalum kwa ajili yako. Huwapigii simu, huwaiti, lakini wanahakikisha uko salama, wanakutia moyo katika kile unachotaka kufanya. Niitikieni amina. Haleluya. Kwa watu hao wanapatikana hapa Potter's House. Watu ambao wako tayari kukutia moyo, kuhakikisha unanyanyuka, wako Potter's House. Haleluya. Wako Potter's House. Haleluya. Salimie mwenzako, nisaidie kumwambia kwamba watu hao wako hapa. Na watu hao ni mimi. Sina tatizo lolote na wewe. Yaani sina shida moyoni na wewe. Unajua kuna mtu akiongea ukimwangalia unapata majibu kulingana na kile tofauti na hicho anachosema. Hebu mwambie mimi sina shida moyoni na wewe. Ni swala la wakati tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Madeje. Namshukuru Mungu kwamba niko hapa mchana wa leo tuweze kushirikiana na kuweza kupokea kile ambacho Mungu ametubariki. Nafurahi kwamba nipo na moja kwa moja. Asubuhi nilijitambulisha, niliwaambia kwamba mimi ni baba wa watoto watatu. Mungu ametubariki mimi na mke wangu. Watoto wale sio wangu wala sio wake, ni watoto wetu. Kuna wakati kama nitaka niwe na kiburi, niwe nasema watoto wangu, lakini Mungu akaniambia hawa sio watoto wako. Nikakubali, kile kiburi kikaishi. Kwa hiyo leo niko salama sana moyoni kwamba sio watoto wangu na yeye mwenyewe sio watoto wake, ila ni watoto wetu. Jamani, amina. Mimi nadhani hiyo inakaa vizuri. Kuna watu nimewachokoza, lakini Bwana akusaidie taratibu tu. Akusaidie taratibu. Ukweli ndio huo, sio watoto wako na ile sio watoto wake, ila ni watoto wenu. Jamani, amina. Maana mtu anasema nenda uniachie watoto wangu. Mimi alinishughulikia kwa namna fulani nikakubali. Kwa hiyo nilikubali mimi. Jamani, amina. Na kwa kweli nilipokubali nina amani sana. Naposema watoto wetu napata amani sana. Lakini nikisema watoto wangu kuna kitu kinakwangua. Basi Mungu yeye akusaidie kuona hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue Biblia katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ile ya 6 na mstari wa 18. Nitasoma maandiko mengi kidogo, lakini kutoka hapo nataka niende ni seme na wewe ndugu yangu ambaye Bwana ametubariki, ametupa heshima katika dunia hii kwamba tuwe sehemu ya familia ya Mungu. Haleluya. Unajua wewe ni sehemu ya familia ya Mungu eh? Haleluya. Wewe ni familia ya nani? Ya Mungu. Hapa duniani wewe ni familia ya Mungu. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 18, nitasoma hadi ule mstari wa 26. Nasoma katika jina la Yesu. Na walipoteremkia Elisha Akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio. Nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona. Kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, E baba yangu, niwapige? Niwapige? Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa, akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao. Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Bwana alibariki neno lake. Bwana alibariki neno lake. Ujumbe wangu mchana huu wa leo, badili njia unayo tatua changamoto. Kubadili, unabadili njia unayotumia. Yaani badili njia. Unapojaribu kutatua changamoto ama jaribu kubadili mfumo, kubadili mtazamo, kubadili njia unayoitumia kutatua changamoto unayopitia, jaribu unalopitia. Ninaposema jaribu, kwa Mkristo ambaye anaelewa, anajua changamoto, mapito, kubadili njia. Na hapa nataka niseme kidogo kwamba Mungu huwa hashughuliki kuzuia jambo fulani unalo pengine pitia kama ni jaribu, hazuii jaribu hilo lisije, ila anakutengenezea namna ya wewe kushinda. Kwa maneno mengine, mwalimu mzuri hakutungii mtihani mwepesi, kwa sababu anajua anakuua. Mtihani anaotunga unakuandaa wewe kuwa mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na uzuri, anapotunga ule mtihani huwa anaandaa na mark scheme. Maswali anakupa na majibu anakuwa nayo yeye. Na huwa anasaisha kwa haki. Usaishaji wake ni wa haki. Kama unastahili kupata 100, utapata 100. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa unapambana kujaribu kubadilisha mtihani, lakini huwezi kubadilisha majibu. Unaweza kupambana kwamba natamani mtihani ungekuwa hivi, lakini yeye alishakupa huo na majibu anayo. Habari hii tuliyoisoma inahusu mtu mmoja mkubwa sana katika Biblia, na ana uzoefu wa kutembea na Mungu. Anaitwa Elisha. Elisha katika utendaji na huduma na maisha yake ya kumpenda Mungu, aliwahi kufanya tukio moja kubwa likabaki.
Kwamba hata yeye alipofariki, mahali walipomzika, walipoenda kuzika mtoto mwingine jirani na kaburi lake, yule mtoto alipokea uponyaji. Yule mtoto alifufuka. Kwa maneno mengine, manake ameacha alama, ameacha utumishi, ameacha kitu ambacho tunajifunza. Neno la Mungu linasema kwamba kuna jeshi kubwa lilimteremkia. Lengo la lile jeshi ilikuwa ni kwenda kumpiga na kumharibu. Likamzunguka, likawa linataka kuhakikisha maisha yake yanasimama. Na wale watu walikuwa na silaha, wale watu walikuwa wamejiandaa kumfanyia jambo lolote baya. Kuna nyakati maisha yetu tunapitia hivyo vitu. Na ndio maana nasema neno hili liwe dawa ya kutusaidia kuona ya kwamba Mungu hajashindwa, lakini kuna wakati pengine njia zetu tunazozitumia ndio zimekuwa tatizo. Kwa hiyo Elisha akapata hofu kama wanavyopata hofu wengine, kwa sababu amezungukwa na watu. Kama ambavyo wewe ungeweza kupata hofu unapozungukwa na watu ambao sio wazuri, wana nia ambayo unaiona sio nzuri, wanawaza mawazo ambayo sio mazuri. Kwa kuna wakati unajikuta unaogopa, unajaribu kutafuta njia ya kuondoka katika hiyo. Sasa Biblia ina jambo zuri, nasema wakati wale watu walipomteremkia, yeye Elisha alimuomba Bwana, akaambia watu hawa na silaha zao, Bwana uwapige upofu ili wasinione mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wapigwe nini? Upofu. Maana kuna wakati tunaomba piga upofu wasinione wachawi hapa, piga upofu, alafu baadaye wewe mwenyewe unawaona wachawi. Kuna mtu mmoja alishangaza sana. Yeye alikuwa anaogopa sana kupita makaburini. Sasa tukaambia Bwana tuombe roho zote za hofu watu wanaoogopa, maana yeye lazima apite makaburini kwenda nyumbani kwake. Sasa akawa na hofu kubwa sana. Akaja akamwambia mchungaji, yani mimi kwa kweli najikaza tu nikipita pale, yani pale makaburini roho yangu inapiga. Nikamwambia basi tuombe. Tukaomba. Sasa tunaomba tunaamini amepokea uponyaji, tena anaenda anaogopa tena. Kuna watu wanaogopa kwenda makaburini, kupita makaburini. Inanikumbusha kuna wakati Yesu alisema leo tunapita hapo. Akasema mzee huko, akasema ni hapa. Kulitokea mambo huko. Sikiza, tunapoomba, tunapobadili njia, tunategemea sasa maisha tofauti na yale tuliyokuwa tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawapiga upofu. Wale watu wakawa hawamuoni Elisha, lakini wanaongea naye. Kinachonifurahisha ni kwamba Elisha hakuwaona maadui. Elisha aliona watu hawa Bwana amewaleta waone mambo mengine ambayo hawajawahi kuona. Kuna watu wanaweza wakaja kwako kwa mtazamo mwingine mgumu. Mungu akupe mtazamo tofauti, kwamba huyo Mungu amemleta kwako apokee kitu ambacho hajawahi kukiona kwenye maisha yake. Jamani, amina. Anaweza akaja kama mtu ambaye anakushambulia. Mungu akusaidie umuone kama mtu mwema baadaye. Haleluya. Haleluya. Unajua huyo uliyekaa naye kabla ya hapo usingekaa naye. Bwana Yesu asifiwe.
Niliwahi kusoma slogan moja ya mtu ambaye anaitwa Mahatma Gandhi. Anasema watu wanaojulikana hawaaminiki. Sasa mimi nikajiuliza tafsiri yake. Maana anasema watu wanaojulikana hawaaminiki. Ndio anachosema. Basi nikaendelea kutafuta hasa maana yake. Na nikapata hivi. Wewe umekaa na huyu dada hapo jirani, eh? Sawa. Siku moja unaenda airport, unamkuta yeye ndio rubani. Utaingia kwenye hiyo ndege? Yaani hujawahi kumuona. Hivi tu hapa mnatoka hapa, mnaenda, yeye anabadilisha, alafu anavaa nguo kama rubani. Hiyo ndege utaingia? Uwe mkweli tu, uwe mkweli tu. Utaingia kwenye hiyo ndege? Kwa nini? Wewe unachotaka nini? Ndege ipo, viti vipo. Sababu kubwa ni kwamba anajulikana kwako. Alisema watu wanaojulikana hawafanyi nini? Hawaaminiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tukiwa na Mungu anatusaidia kuwaamini. Ni mambo yametokea kwenye maisha. Kuna watu walikuwa hawajulikani, wakajulikana, wakaaminika, na walipoaminika wakaendelea kuaminika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sio kitu ambacho unaweza kusema ni rahisi. Yusufu alikuwa hajulikani, akaibuliwa, akawa waziri mkuu, na watu bado wakaendelea kumwamini na wakakubali. Dunia inaweza isiamini watu wanaoaminika, lakini kwa Mungu tunawaamini watu pia wanaoaminika. Jamani, amina. Kwa nini Mungu anaweza kufanya? Kuna watu wako hapa lakini ni watu fulani. Kinacholeta shida hapa ni wakati. Hebu mwambie ni wakati tu. Ni wakati tu. Ni watu fulani mahali fulani. Haya maneno alikuwa anayasema mchungaji hapa. Mimi nilikuwa naona ni unabii kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaona watu fulani wako hapa, ni wakubwa eneo fulani, ni viongozi eneo fulani. Swala ni wakati. Hebu sema wakati. Ni wakati tu. Kwa hiyo akawapiga upofu watu hawa, akaondoka nao. Anasema twendeni niwapeleke kwa mtu mnayemtafuta. Kwao ilikuwa ni habari njema, lakini hawana macho. Hata wakimuona watamjuaje? Kwa hiyo ile shauku yao ya kufanya ubaya ikaanza kufa taratibu. Maana anawaambia hivi, twendeni niwaongoze. Wameshapigwa upofu, wao walikuwa wanamtafuta mfalme wa Israeli kwa sababu wanavita naye. Anawaambia twendeni niwapeleke. Wanaenda, lakini njiani anawaambia njia hii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nini? Anasema akawaambia njia hii sio. Njia hii sio. Na mji huo mnaoendea sio. Kuna anasema neno moja, njia hii sio. Mwambie jirani yako njia hiyo unayotumia sio. Na sasa wewe umekariri tu. Mtu akikukosea unamchukia, njia hiyo sio. Badili anayekuchukia unaenda kumnunulia gauni. Njia hiyo sio. Kuna vitu unavikosa. Kuna vitu unavikosa. Yule mtu unayesoma naye Mungu amemleta akusaidie, kuna vitu akusaidie. Lakini wewe njia unayotumia sio. Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niliwahi kulipiwa ada chuoni kule na mtu ambaye hakika nilipokwenda sikumjua wakati huo, lakini baadaye nilikwenda kumjua. Ndio nikamheshimu Mungu kabisa. Nilienda idara ya maji kule kulipa maji. Nikasahau kadi yangu, kitambulisho changu cha wanafunzi.
Duasa kule Dodoma, kuna mahali panaitwa Duasa. Nikasahau kile kitambulisho. Alafu akaja akakipata mtu mwenyewe alikuwa ni Muislamu. Alipokiokota huyo Mungu wake sio ni nani, akaambia bwana, huyu mwanafunzi atakuwa ni chuo cha Biblia kule kipeleke. Akawasha gari yake. Akaja mpaka chuoni nikiwa mwaka wa pili. Akafika pale akauliza, bwana, kuna kitambulisho hiki, kuna mtu alikuja kulipa maji kule akakiacha, nimekileta. Akasema yeye kweli huyu mtu tunamfahamu. Akaambia lakini mimi nilikuwa na neno. Neno gani? Ambia wakati nimekipata kitambulisho, ala ameniambia nimlipie ada ya temu moja, bei gani huwa mnalipa? Anaambia ala. Unasikia hilo neno? Ajabu sana. Akaambia ada kwa temu huwa ni kiasi hiki, akalipa. No, mimi nimeenda napewa kitambulisho changu na risiti. Na wauliza nani amelipa? Akasema kuna mtu alikuja hapa, ila yeye amesema ameleta, lakini ala alimwambia halipa. Ametoka wapi? Ambia wewe ulikisahau wapi? Idara ya maji. Ah, okay. Ilibidi nipate mzigo kuhakikisha nafuatilia nimjue huyo mtu. Na mimi nikaenda idara ya maji nikauliza, kuna mtu fulani, maana waliniambia yuko hivi na hivi. Akasema huyo tunamfahamu. Akanipeleka ofisini kwake, nikamkuta. Aliponiona akasema, mchungaji, nilileta kitambulisho chako. Nikamwambia nakushukuru sana. Wacha mimi nikwambie, shida hapa ni njia tunazotumia. Yaani Mungu hajashindwa. Nilipoingia pale, kwa vile nilikuwa na shauku ya kumuona, Mungu alinisaidia kujua pia shida aliyonayo. Alikuwa na mke lakini ameugua muda mrefu kule nyumbani. Katika kuongea naye akaniambia, bwana, lakini mke wangu anaugua. Yaani hawezi kutembea sasa, miguu haina nguvu. Mimi nilichomwambia nikaambia Yesu anaweza kumponya. Akasema sawa, hata mimi nilikuja siku ile nilikuwa nataka watu waniombee, waje wamuombee. Ila tu sasa wale walipo na nini kama hawakunielewa. Kama mtakuwa tayari mimi nawapeleka nyumbani. Nikaambia basi. Unajua tumeenda kuomba, yule mama akapokea uponyaji saa ile ile akaanza kutembea. Yaani kabisa. Ilinishangaza, njia za Mungu ni za ajabu. Lakini njia ya kumponya yule mama, Mungu alimtumia mume wake kutoa sadaka. Sasa kuna wakati tunang'ang'ana mno. Tunang'ang'ana mno. Lakini huyu jamaa anasema njia mnayotumia sio. Hapa swala ukweli sio changamoto ulio nayo. Changamoto unayoiona ni njia unayotumia kutaka kutatua hiyo changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama alipona na Uislamu wake, Mungu alimponya. Kuna wakati Mungu anaweza kuwa anaongea, anataka utoe gauni lako moja kwa mtu mmoja ili apokee muujiza tu. Lakini wewe umekaa ili gauni nzuri sana. Ngoja kwanza liisheishe, pengine mwaka unaokuja. Zuri sana. Yaani bado ndo bado, ngoja lipauke pauke. Wewe lipeleke likiwa hivyo. Kuna mtu naongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna ushuhuda mwingine huwezi kuamini. Huyu anamfahamu mwenyekiti wa mkurugenzi wa CIC Douglas Mosi. Mimi ni mdogo wangu.
Na mke aliye naye na mke wangu mimi. Yaani mke wangu mimi na mke wake aliye naye. Na yeye mwenyewe Douglas na mimi. Mungu alitupa mwanzoni kuwepo mahali fulani kujifunza. Yeye Douglas alikuwa mwenyekiti wa CAC. Mke wangu mimi alikuwa makamu wa CAC. Alafu mke wake yeye alikuwa mhazini. Mimi nilikuwa kama mlezi tu wao. Nilikuwa naenda tu CAC lakini kama kuwalea na nini, lakini mwenyekiti ni Douglas. Naona. Sasa nataka kusema hiki, Douglas kila tulipokuwa tunakutana, baadaye tukianza kuondoka anasema sisi tuwaombee hawa watu. Hawa watu wakuu wa Mungu tuwaombee. Tuwaombee tu. Mungu atusaidie tu, tunawaombea tu. Wale wadada. Naona. Kweli nawaambia kabisa. Kwa sababu yule mke wake ilikuwa yani wakati mwingine unakuta hata hana sababu, yuko tu nyumbani mpaka mpitie. Sasa we nani Vumi, twende twende, yani anasema yani mimi msingekuja nilikuwa siendi. Unaona? Kwa tukaingia mzigo kuwainua mbele za nani? Naongelea njia unayotumia. Tukaanza kuwainua kama watumishi wa Bwana, kwamba wewe Mungu uinuae watu, wainue na watu hawa. Kumbe katika maombi haya tunaombea wake zetu. Na ilipita muda, mimi nataka nikwambie, hata ungemuuliza leo Douglas, wala hakuwa na mpango kabisa, lakini baadaye Mungu akamrudisha tena. Na mimi nikawa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya harusi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naongea ni watu na wafahamu, lakini naongelea njia unayotumia. Kuna watu wako hapa unaweza ukawaona kama watu ambao hawana maana, lakini wengine hapa wameyabeba maisha yako, we hujui. Unapita nao unawapiga kikumbo. Unapiga kikumbo pengine mke wako. Ukimwangalia unamtema mate, kumbe ndio mkeo. Badili tu njia. Badili tu namna mtazamo, jamani, amina. Badili tu. Kuna mtu mkubwa sana umekaa naye, we hujui. Mpe heshima. Haleluya. We mpe heshima, we muheshimu. Unafika mahali umemaliza chuo, ndio umemaliza chuo, lakini unajua kuna mama mmoja hapa anaishi mwenyewe na ni mtu mzima, kule nyumbani ana kazi. Nenda msaidie. Nenda kashinde kwake, osha vyombo. Achana na digrii yako wewe, osha vyombo. Ujui kwamba vile vyombo unavyoosha Bwana anaweka alama fulani. Lakini unapita, unajua tuna msemo kwamba Mungu huweka vitu vizuri kwenye vitu vichafu. Na neno lipo kabisa. Anasema kutoa vitu vyema katika vitu vilivyo vibovu. Zamani naongelea, mimi nimekulia kijijini kabisa. Nilikuwa namuona bibi akiweka hela, haweki kwenye nguo mpya, anatafuta tambala tambala, anaweka hizo hela afu analitupa tu hapo. Nyinyi mtakuja mtajua ni tambala tu, kumbe lina nini? Sasa nyinyi mlipokuja na akili mnaweka kwenye begi jipya na hela mpya, watu wanajua humu mna kitu. Lakini hiyo tambala watalikanyaga. Wana hawajui. Kuna mengine hapa ni matambala lakini yamebeba vitu vya thamani hapa. Wewe unayaona matambala lakini yamebeba vitu vya thamani. Si naongea na mtu. Nimetumia hilo neno lakini kwa kufundisha. Jamani, amina. Wewe unamuona kama ni tambala hivi la deki unalifanyia hivi, lakini ndo lina milioni iko mlangoni hapo. Haleluya. Mwambie jirani yako, wewe ndio tambala lenyewe au nini? Unajua? Sasa unafika mahali, nimesema hivi asubuhi, Majibu ya maombi yetu yako hapa Potter's House. We utahangaika ni kwa sababu haujabadilisha mfumo wa namna unavyotakiwa kufanya. Kuna watu unapita nao hapa ndio watu ambao wanaweza kukupeleka mahali ambapo wewe huwezi kufika, lakini wao wanaweza wakafika. Tafuta kuwa karibu nao, tafuta kukaa nao vizuri, wao watakupeleka. Mtu mmoja nilimwambia, nilimuuliza, nikamwambia wewe ungependa kuwa, anasema mimi kwenye maisha yangu kwa kweli napenda nije niwe mbunge. Nikaona aisee, hiyo profession ya mbunge. Kwanza mbunge, mpaka uwe mbunge kuna process. Baadaye nilimuelewa. Nikajua huyu anapenda siasa, lakini pia unaweza ukapenda siasa na usiwe mbunge. Na baadaye nikamwambia, he, ukiwa mbunge, anasema nikiwa mbunge naweza kuolewa na waziri. Nikasema we maono yako ni makubwa. Yaani unataka uwe mbunge baadaye uolewe na waziri. Lakini nilimuelewa. Nikamsaidia mtazamo wake. Nikamwambia hata bungeni kwenyewe umewahi kufika? Ufike na bungeni kwenyewe uone maji yake. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna namna tunataka lakini hatujawahi kuchukua hatua. Mimi ninachoamini, kila unachokitaka unaweza kupata. Unaweza kupata. Shida inaweza ikawa tu njia unayotaka kutumia kukipata. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo huyu mtu akaenda. Biblia inaniambia kwamba alipoenda anawapeleka wale watu wamemfuata, akawapeleka mpaka Samaria. Alipohakikisha wameingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wewe uliyewafunika hawa watu, wafungue tena macho waone. Unajua wale watu wakaona tena, macho yakarudi. Nilichotegemea wangekuwa na hasira. Nilichotegemea kwamba wangefika mahali, lakini wamefunguliwa macho wakawa sasa wamekuwa ni Wakristo wa kweli kweli, kwa sababu yani hawana fujo, wametulia tu na silaha zao. Huyo anayekusumbua, mimi nataka nikwambie, Bwana anamleta, anataka Mungu amshughulikie. Wewe tafuta njia sahihi. Haleluya. Kuna ushuhudiaji, lakini kuna namna ya kuweza kuyafanya mapenzi ya Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hebu tafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Mimi nina mshirika pale ambaye aliokolewa kwa chumvi. Chumvi ndio ilimuokoa, ndio ilimleta kanisani, chumvi. Wewe unaweza ukaidharau. Nilikuwa nahubiri nikaambia tunataka tukashuhudie. Lakini ushuhudiaji wa safari utakuwa tofauti. Nikawaambia watu, omba Mungu akupe watu ambao wana mahitaji maalum. Yale mahitaji utakapopeleka watakuja kanisani. Mmoja akaomba akaambia, nimesikia moyoni kwamba kuna mtu mmoja huko ana shida ya chumvi, kwa hiyo naenda kununua chumvi nipeleke. Unajua unaposikia inabidi uwe kiroho. Ukiwa kimwili utaambia na wewe sasa ni maombi chumvi. Hauwezi kuamini amepeleka ile chumvi, yule mtu anasema hivi, nimetafuta chumvi sipati, nimejaribu kuomba watu wananinyima, wewe umeniletea chumvi, umetoka wapi? Akamwambia, akaambia na mimi nitakuja huko. Alikuja kanisani. Alipokuja tukamwambia kuna watu wanaweza wakawa hapo, tunawapita, ni kwa sababu ya njia tunayotaka kutumia. Lakini mimi nataka nikwambie, tukibadili njia kuna kitu kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kitafanyika.
Kuhusiana na swala la kula lina nguvu kubwa sana. Mimi kuna mtu aliwahi kusema hivi, akasema ukitaka kufika moyoni mwa mtu haraka haraka, mpe chakula. Yaani leo unataka kufika moyoni mwa mtu haraka, kamnunulie chakula. Tena kile anachokipenda. Kwa nini? Mpe mtu chakula aliyekuja nyumbani kwako, ewe mgeni, mpe chakula kizuri, alafu mlaze chini. Akitoka pale atasema, jamani, sijawahi kuona mtu mkarimu kama yule. Nilienda nilikula mimi. Yaani nakwambia nilikula mimi, nilishiba mimi. Sasa nenda mlaze mtu gorofani, alafu usimpe chakula. Akisha shuka kwenye gorofa lako, atasema jamani, nilikuwa naambiwa siamini, fulani ni mchoyo, sijawahi kuona. Hata ongea alikolala. Nakwambia hasemi alikolala. Bwana Yesu asifiwe. Majibu mengine yapo tu karibu. Kuna mtu mkaribishe chakula, atasema yote. Sasa unasema yani fulani, yani mnuni haongeaji. Ataongea ni wewe, mpe chakula usikie maneno. Mkaribishe tu. Utashangaa. Atasema sisi nimefurahi. Yaani leo moyo wangu umefurahi. Haleluya. Jamani, amina. Katika hili ninaona Mungu anataka kubadilisha jambo kubwa kwenye maisha ya mtu. Ameenda kwa huyu mfalme, mfalme huyu wa ajabu sana, ana mbinu za zamani. Anamwambia, sasa umewaleta hawa walikuwa wananitafuta na leo umewakamata, umewaleta mateka. Sasa niwapige? Mgeukie jirani yako mwambie nikupige. Ulikuwa unaniteta nikupige, mwana amekuleta kanisani nikupige. Sasa neno moja anamwambia hivi, usiwapige. Napenda lile neno, anasema usifanye nini? Na mimi leo mchana wa leo nasema tusiwapige. Tukawaandalie chakula wale washibe. Alafu hawatafanya vita tena na sisi. Haleluya. Ndio dawa tu. Tuandae tu. Kwanza tusiwapige. Lakini pili tukaandae nini? Chakula. Wale washibe. Tuwaonyeshe sisi hatuna ubaya. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika hili nilikuwa nimetoa mfano asubuhi ile wa binti ambaye yupo kanisani kwangu. Alikuwa kanisani kwangu, sasa ameolewa. Sasa wakati ule nilisema ile asubuhi kwamba yule binti alikuwa na misimamo yake ya ajabu ajabu hivi. Yeye anaona kila kitu kama ni kibaya, anaona wamama wale kama wachafu wachafu. Yaani yeye anajiona kwamba mimi harusi yangu sitaki hawa hata wajadili, yani hata sare yangu sina. Yaani akawa ni mtu anaongea ongea vitu. Sasa wale wakakasirika, wakajisikia vibaya wale wamama wale. Ni kweli alikuwa nadhani anatumia lugha ambayo sio ya staha. Sasa yeye anajua ndio njia. Baadaye wale viongozi wa kina mama wakaja, wakasema mchungaji, kweli hili jukumu tunataka tufanye, lakini mioyo yetu ni kama imeumizwa na huyu mtu. Tunataka tufanye kikao. Tuweke sawa mambo ili mambo yaende. Kwa hiyo wewe baba tumekuja utusaidie, utuitie, maana sisi tunamuogopa. Tunamuogopa ni yani ni binti ana yani kuna watu nataka nikwambie wamekalia nafasi ambazo sio zao kabisa. Yaani amepanda bodaboda ambayo sio yake. Sasa kumwangusha sio kazi ndogo, itakuwa rahisi tu. Basi mimi nikamwambia mbona ni kazi ndogo, namuita. Jamani, Bwana asifiwe. Maana kuna watu pia akiitwa na mchungaji anaanza kusema nimefanya nini? Unaitwa na baba basi.
Sasa anasema kwanza mchungaji uniambie kuna nini? Sasa mimi nitakwambia, ningekuwa na uwezo wa kukwambia si ningekwambia tu. Na kuita. Unaweza ukaja nikamwambia nilikuwa nakuita nikuone, nimekuona, Mungu akubariki, nenda. Sasa unasema kwanza mchungaji niambie kuna nini? Nimefanya nini? Au fulani amekwambia? Njia hizo. Sasa hizo kwa hiyo mtu anatenga uadui na mchungaji bila sababu. Wangapi wakiitwa na mchungaji anajisikia vizuri kwenda haraka tu? Kuna watu hawasikii. Pastor Mwita kazi iko hapa. Kwa hiyo nikamwambia mimi namuita tu. Nikamwambia we nani anaitwa Jeni. Jeni, kesho saa 11 ofisini kwangu. Akaanza naye, baba kuna nini? Nikamwambia nakuita uje. Sikumwambia kwamba wamama hao wanakuja. Na wale nikawaambia jamani 11. Na vile wamama wale walikuwa na upendo mzito kwa ajili yake. 11 kasoro wako pale ofisini. Nikamwambia sasa nyinyi ingieni mkae hapa. Tulie tu aje. Kaja. Nikamwambia haya usikilize wanachosema hawa. Wakamwambia binti yetu, sisi tunataka tufanye kwa kweli tukuhudumia, lakini sasa maneno yako mara unasema wamama wa kanisa wana maneno, mimama wa kanisa wana nini? Yaani kuna watu wanaongea ongea vitu vya ajabu. Hao unaowasema hao wamebeba maisha yako. Unapowasema vibaya unasema maisha yako. Mnanielewa nyinyi mabinti? Kuna mabinti sio wote, lakini kuna mabinti yani wao utafikiri wanajifanya watu gani? Mwingine anamsalimia shikamo, mwingine shikamo. Ni wamama wale wale. Mwingine mpaka goti shikamo. Kama wote wewe wasalimie hivyo. Tukaongea naye, nikaambia sasa ukubali hayo wanayosema. Akasema mimi mchungaji ninachojua tu Mungu atafanya. Nikamwambia huyu ana kiburi, sasa Mungu atafanyaje? Maana hawa ndio wanataka wakafanye kazi Mungu afanye. Yeye anasema Mungu atafanya. Nikamwambia sasa wewe unachotaka kufanya hapa, hata mimi unataka unikosee. Hawa wamama wametoa muda wao, wasikilize hayo maneno. Wewe unayatoa wapi? Misimamo hiyo hebu achana nayo. Mimi kwa kweli tu naona tu mimi Mungu nimemuomba Mungu, kwa kweli nimemuomba Mungu, Mungu tu atafanya. Yaani tu mchungaji harusi itakuwa nzuri. Nikasema hehe, kazi imeanza hapa. Nikamwambia sasa mimi nisaidie, pamoja na uchungaji wangu nisaidie. Mungu sasa atafanya fanyaje? Yuko tu Mungu atafanya. Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, maisha yetu yamebebwa na watu wengine. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu anataka tuwe na mahusiano yenye nguvu sana, bila kujali. Kuja hapa haukuja kwa matashi yako, ni kwa sababu Roho wa Bwana alikuongoza kuja kupokea majibu yako. Na majibu yako yapo. Yako kwa huyo mtu ambaye unamwangalia kama ni mtu ambaye amekuwa kama ni nyanya chungu. Ndio anaye majibu yake. Tukamwambia, mwishowe ndo akasema oh sawa. Nikamwambia ubadilike. Alipobadilika, mimi nataka nikwambie, alipobadilika miongoni mwa wale wa mama, miongoni. Halafu sasa cha ajabu, binti mwenyewe unajua basi tu. Yaani sijui ni kiburi cha shetani tu, yani ni shetani. Jamani, shetani ndiye mbaya tu. Yaani kabisa, kwa sababu binti mwenyewe alipoamua kubadilika, mmoja wale wa mama akasema mimi shera lake nitanunua mimi peke yangu nitamshonea huyu mwanangu.
Ndio anasema Mungu wangu, analia. Nikamwambia wewe ulikuwa unasema Mungu atafanya. Sasa angefanyaje bila hawa? Tulifanya kweli harusi yake nzuri kabisa. Kanisani pale watu waka. Jamani, Bwana asifiwe. Mabinti waheshimuni wa mama walioko huko. Na wenyewe wamebeba vitu vyenu. Msijifanye nyinyi wa kisasa. Maana kama wa kisasa wao ndio wa kisasa, maana wameishi wakati wao na wakati wenu. Nyinyi mna wakati mmoja tu. Utakuwa wa kisasa wewe. Wao ndio wa kisasa kwa sababu wameishi wakati wao na wakati wenu wanaishi. Ha? Sasa unajua sisi ndio wa kisasa. Hamna, wewe sio wa kisasa wewe. Wa kisasa ni hao wa mama hao, maana wao wamekula ya kwao na wanakula ya kwenu. Sasa mtu wa namna hiyo wewe utamdharau? Yaani mtu amekula mara mbili na aliyekula mara moja, nani aliyeshiba? Aliyeshiba tuseme ukweli ni yupi? Sasa wamama humu wenye umri mkubwa wamekula mara hizi. Nyinyi bado mmekula mara moja, mna mlo mmoja. Rudini mkadai mlo wa pili wa wapi? Kaa nao vizuri. Ongea nao vizuri. Fika mahali kama unakaa kwa mtu, Mungu amekupa neema, amekupa, ona ni neema. Hapo ni mtazamo wako. Hivi kwa mfano ungeambiwa ukakae labda kwa uende Ikulu, ungekuwa mzembe kama unavyofanya uzembe unakokaa kwa huyo mama? Yaani uende tu anasema sasa kwenye likizo yako hii ukakae pale kwa Magufuli. La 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 la. Ndio ukisema haleluya haleluya haleluya. Hujaamshwa umeamka. Hujatumwa kazi umejituma. Sasa wewe unashindwa kuelewa tu. Mungu yule yule anayekuona pale ndio anayetakiwa kuone na kwa huyo. Jamani, amina. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kubadili tu namna yako. Siku moja akaja mchungaji, kwa kweli mimi nimechoka kaa nyumbani. Nikamwambia unasemaje? Akasema yani tu ningepata mahali. Nikamwambia basi ngoja. Nikaenda pale wilayani. Nikamwona mkurugenzi, nikamwambia bwana kuna mtu anataka tu awe anakuja hapa anawasaidia. Akasema sasa mchungaji, si hatuna hela. Nikamwambia mimi nauli nitakuwa nampa mimi, yeye awe anakuja tu hapa. We naomba tu mkubalie awe anakuja hapa tu. Yaani asubuhi anavaa kama yuko kazini anakuja tu. Hivyo tu. Kwa sababu sasa tutampoteza. Akasema lakini bwana, nikamwambia mimi nakuomba mkurugenzi, naomba we mruhusu. Mimi nauli nitampa. Akasema basi mwambie aje, nitamuomba afisa utumishi ampangie pangie vikazi. Yule binti alikuwa na Mungu wake anamjua. Asubuhi nakwambia anawahi wa kwanza, kishasafisha ofisi kila kitu kule kwa mkurugenzi. Yaani yeye alikuwa hajali kuna wa mkurugenzi, kuna wa utumishi, yeye ameshafanya. Akaenda pale, vyoo vya pale vikawa yule mlinzi awasafishi pale halmashauri, yeye mwenyewe akatafuta sabuni. Kuna siku akaenda jioni kabisa akamwomba mlinzi, safisha vile vyoo, weka vizuri kila kitu. Wakawa wanajiuliza huyu mtu ametoka wapi? Wengine wakasema labda ni usalama, wamekuja kutu, labda ni wa usalama nani. Na anavaa yani anavaa nguo zake vizuri. Jamani, nako kuvaa vizuri ni namna nzuri ya kubadilisha pia njia. Kuna watu wanarusha rusha tu nguo. Vaa vizuri. Yaani kuna mtu anatupia tupia tu basi, unakosa vitu vingi. Jamani, amina. Hebu vaaga vizuri. Alafu pangilia. Sasa mtu ya juu utafikiri shuka. Jamani, haleluya. Ay. Ambia jirani yako vaa vizuri bwana. Maana kuvaa vizuri nayo ni karama ya watoto wa Mungu. Jamani, amina. Basi akaendelea yule binti.
Bidii sio ya kawaida. Yaani ile ilikuwa ni mwendo kasi. Baadaye wakapata taarifa kwamba wataajiri. Akaja akasema, mchungaji, nasikia pale ajira zitatoka. Nikamwambia na wewe utakuwemo. Mimi sijaandika. Nikamwambia hata kama hujaandika utakuwemo. Kwa nini? Nikamwambia mimi nakwambia. Yeye mwenyewe mkurugenzi alipeleka jina kwa afisa utumishi kwamba huyu mtu aajiriwe, maana ametufaa sana hapa. Njia. Jamani, njia. Haleluya. Njia. Sasa wewe unasikia hapa baadaye kutakuwa na shule hapa. Kutakuwa na madarasa ya watoto hapa. Na wewe unajua huna ajira. Kwa nini usianze kutafuta sufuria la uji? Ununue na vikombe vyake. Halafu uje uombe kazi, mwambie mimi nitakuwa napikia uji na sufuria ninalo na kila kitu. Hivi mchungaji atakunyima? Kwamba na sufuria nilishanunuaga la uji. Lipo. Baba lipo. Hivi atakuwa na kesi tena? Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. We unavyoona hapa tutakuwa tunatakiwa tuwe na walinzi hapa. Jamani, amina. Kasome mgambo. Sasa umekaa, oh, mimi piga mgambo. Kwanza ni raha, unalipwa kanisani na unalinda kanisa lako. Ni raha iliyoje. Sasa mtu mwingine anaona jengo tu basi, haoni fursa. Anaona, oh, tunajenga jengo, tunajenga hapa, tunaajiriwa wote hapa, tutaajiriwa hapa. Mtazamo uwe kwamba Mungu atatubariki wote hapa. Nataka nikwambie, mkiwa watu wengi ni mtaji. Ni mtaji. Ni mtaji. Kwa hiyo nataka tu niseme napomaliza. Mimi niliona ndugu zangu wa Kristo wenzangu, kwa sababu kinachotuleta hapa wala sio uchungaji wangu, ni Ukristo wetu. Jamani, Bwana asifiwe. Amina. Shuleni mnaweza wote mkawa wanafunzi, lakini miongoni mwenu wanachaguliwa viranja. Lakini lazima awe mwanafunzi. Huwezi kuwa kiranja alafu sio mwanafunzi. Jamani, sisi ni viranja tu. Bwana ametupa kuwa viranja wasimamizi, lakini wote ni wakina nani? Wanafunzi. Na uzuri naotaka nikwambie, Mungu hajamuita mtu kwa aibu. Kuna heshima yako iko mahali. Nasema kuna heshima yako iko mahali. Kuna watu wako hapa, we unawaona, lakini watu wakubwa huko. Kaa nao vizuri, ongea nao vizuri. Sasa we unaongea naye kama mtu anayestahili heshima. Mpe heshima. Wakija hapa heshima hizo huzioni kwa sababu wao ni watu wa Mungu, wamejishusha kwa Bwana. Yaani unawaona tu hivi. Halafu na wewe unawaona hivyo. Uwe na macho mawili. Mwambie jirani yako, hebu tafuta macho mawili. Sasa wewe una jicho moja tu. Yaani kuna watu wako hapa ni watu wakubwa huko, lakini wakija hapa ni wadogo. Mkubwa anabaki mwenyewe Mungu tu. Jamani, amina. Na unaona wanamnyenyekea mchungaji kwa sababu wanampenda Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Wewe Mungu akupe neema. Hawa watu wakubwa hawa akikushika mkono mkaenda mahali, wewe ndio umetoka hivyo. Ndio maisha yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amewaleta kwa ajili yako. Kwa hiyo yule binti kweli alikuja wakamfanyia vizuri na akawa amefanikiwa kuolewa, lakini kazi ilikuwa kubwa. Niombe tu vijana, mabinti na ndugu zangu wote kwa ujumla, hapa Mungu ametuleta ili tuje tupate baraka. Haleluya. Alafu jitahidi basi, jitahidi.
Wewe uwe na mchango kanisani. Leta mchango ulio mzuri wapi? Kanisani. Mimi na msemo nawaambiaga pale JCC pale kwangu. Naambia kama mtu mmoja anaweza kuchafua kanisa, mtu mmoja anaweza kusafisha kanisa. Si unamfuatia yule mchafu? Akimwaga uchafu wewe unapiga deki. Wewe uko naye tu. Ha? Kanisa hili halina upendo, unaambia lina upendo mwingi kuliko wewe. Mko hivi. Yaani mko hivi. Ataacha mwenyewe. Yesu anamwaga uchafu. Wewe umeamua mimi napiga deki. Kwa kama mtu mmoja anaweza kuchafua, nataka niambie, na mtu mmoja anaweza kusafisha. Kinacholeta shida tu ni kwamba tunageuka, tunakuwa watu wengi wa upande wanaochafua. Kwa sababu hakuna anayetaka uchafu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Na tukifanya hivyo, nataka niwaambie, oh, Mungu atatubariki, atatuinua. Tutaishi kwenye baraka za Baba. Haleluya. Tutafurahi pamoja. Haleluya. Na maandiko yanasema utubariki mapema, utubariki mapema. Anasema neno la Bwana anasema utubariki. Mmoja anisomee ile Zaburi ya 90 mstari wa 14. Nataka nimalizie kwa hilo. Hilo neno linakuja na Mungu anataka alifanye kuwa halisi katika hapa watu wa Potter's House kabisa. Neno hilo naliacha. Zaburi ya 90 mstari wa 14. Naomba mtu mmoja asome. Asome mtu mmoja kwa sauti pale. Ndio.
Na kufurahi siku zetu zote.
Rudia.
Utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote.
Anasema utushibishe asubuhi fadhili nini? Zako. Tafsiri yake ni kwamba utubariki mapema. Wanaotaka kuolewa waolewe mapema. Sio kwa maana bado umri mdogo. Wasikae miaka mingi wanasubiri kuolewa. Bwana alete mambo hayo mapema ili wakafurahie ndoa zao mapema. Wasiolewe watu wana miaka 40, miaka 50, hapana. Miaka 28 waolewe. Haleluya. Bwana anasema utushibishe fadhili zako asubuhi, nasi tutafurahia wema wako. Tafsiri, utubariki mapema. Wanaojenga nyumba wajenge nyumba mapema. Haleluya. Kabla hawajazeeka. Maana wengine wanafika mahali hata nyumba hizo hawaishi bwana, maneno yanakuwa mengi. Oh, mpaka umri huu sijajenga. Oh, sasa wajenge mapema. Wanaotafuta kazi wapate mapema, kabla viatu vya kutembea kwenye maofisi ya watu havijaisha. Jamani, amina. Haleluya. Hilo ni neno nataka niliache hapa Potter's House kama neno la unabii kwamba Bwana atatubariki watu wa Potter's House mapema. Mapema asubuhi, na hizo baraka zitaonekana. Watu watajua kwamba Potter's House wamebarikiwa tena mapema. Jamani, sio baraka za uzeeni. Wanaotaka watoto wapate watoto mapema. Mapema tu wamepata watoto. Haleluya. Maana inawezekana mapema tu. Funga ndoa mwezi wa 3, basi tusubiri Januari mtoto amezaliwa. Na tuangalie miezi imeenda vizuri. Haleluya. Msitutumbukizie kona hapo. Haleluya. Mapema. Sio mchungaji alisema mapema mapema. Mapema kwa maana ya mapema. Maana usipofafanua watu wa ajabu. Wanasema yule mchungaji wa Dodoma alisema mapema. Mapema mapema. Sio hivyo. Sio hivyo.
Jamani, Bwana asifiwe. Bwana atatubariki mapema kabisa, na nataka niwaambie, na mimi naziona hizo baraka mapema. Tutengeneze mahusiano yetu, tuwaheshimu wale wanaostahili heshima, waheshimu tu, halafu uone Mungu anavyokwenda kufanya. Na kuomba usimame mahali ulipo.